Ya Kiislamu na Mr. Khalfan Abdallah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika Ijue Benki ya Kiislamu. Benki ya Kiislamu ni benki ambayo inaendesha shughuli zake za kibenki kwa mujibu wa sheria za nchi husika na kwa mujibu wa matakwa ya sheria tukufu ya Uislamu, ambayo sheria hii imesimama katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Benki ya Kiislamu leo zipo katika nchi mbalimbali ulimwenguni na kadhalika, vile vile ziko benki hizi ambazo si za Kiislamu. Leo ningependa kukufahamisha juu ya tofauti zilizopo baina ya benki ya Kiislamu na benki hizi nyingine ambazo si za Kiislamu. Tofauti ya kwanza baina ya benki ya Kiislamu na benki isiyokuwa ya Kiislamu ni benki ya Kiislamu miamala yake imesimama chini ya mikataba inayowafikiana na sheria ya Uislamu. Maisha yetu kwa ujumla ni mikataba kwa namna nyingi. Mtu anapokwenda dukani kununua, anafanya mkataba ule wa bai' wa shira, anauza au ananunua. Mtu anapokwenda benki kadhalika, anapokwenda kuweka fedha zake katika benki za Kiislamu, anafanya mkataba na benki ile. Mkataba ule inaweza ikawa ni wa kukopesha au mkataba wa kuwekeza au mkataba wa kuhifadhiwa tu fedha zake. Mkataba huu unatakiwa lazima, au mikataba hii katika benki za Kiislamu inakuwa lazima izingatie matakwa ya kanuni za kimikataba ya Kiislamu. Kwa mfano, mkataba wa qard, au utatumika mkataba wa mudharaba, au utatumika mkataba wa amana. Qard ni mkataba wa mkopo, unaikopesha bank. Sasa mkataba wa mkopo una kanuni zake katika Uislamu, mojawapo ni hii ya kwamba haitakiwi kutolewa riba, haitakiwi kutolewa ziada kupewa yule anayekopesha. Ama mkataba wa mudharaba ni mkataba wa kuwekeza, faida itakayopatikana au hasara itakayopatikana itagawiwa baina ya pande ambazo zinashirikiana. Au mkataba wa amana ambao ni wa kuhifadhi tu, umepewa uzihifadhi, ambao benki inaweza ikawa na mkataba wa namna hiyo kupokea amana deposit za wateja wake kwa ajili ya kuzitunza na kuzihifadhi. Kwa hivyo mikataba hii inatakiwa lazima iwafikiane na sheria ya Kiislamu. Ama benki zisizokuwa za Kiislamu zinatumia mikataba vile vile, lakini mikataba yao haiwafikiani na sheria ya Kiislamu. Mkataba ambao unatumika sana katika benki za riba ni mkataba wa mkopo, yani qard. Unapoweka fedha zako katika akaunti ya benki ya riba au benki hizi zisizokuwa za Kiislamu, mkataba ule ni mkataba wewe unaikopesha benki, na benki inaahidi kukurejeshea pesa zako na ziada. Au unapokwenda kukopa, utakopeshwa pesa taslim, alafu utatakiwa uzirejeshe fedha zile na ziada. Hapo kunakuwa ni kwenda kinyume na matakwa ya sheria ya Kiislamu inayohusiana na mkataba wa qard. Kwa hivyo tofauti ya kwanza ni mikataba inayotumika katika benki ya Kiislamu inawafikiana sambamba na kanuni za mikataba ya Kiislamu. Tofauti ya pili ni hii ambayo tunaieleza ya kwamba fedha si bidhaa. Fedha katika benki za Kiislamu si bidhaa, si kitu cha kuuzwa.
Bali fedha ni chombo cha kurahisisha manunuzi na malipo, yani medium of exchange. Katika benki zisizokuwa za Kiislamu, pesa ndio kama bidhaa. Wako watu wanaopeleka fedha na wao wanaitumia ile fedha kama kuiuza au kuwakodisha wengine kwa muda fulani na kuwatoza. Jambo hili linakwenda kinyume na Uislamu. Tofauti ya tatu ni kwamba benki za Kiislamu mapato yake yanatokana na, inaweza ikawa ni faida kutokana na kununua kitu fulani na kuwauzia wateja wake kwa njia ya mkopo, au inaweza ikawa kwa njia ya kukodisha, yani kodi, rent. Iwapo benki inaweza ikawa imenunua kwa mfano gari au imenunua nyumba, alafu ikakukodisha wewe ukawa unalipa kodi, au inaweza ikawa kwa njia ya commission au fees. Benki za riba njia yao kubwa ya mapato ni kuwatoza watu riba au kukusanya, kuchukua riba au kuwa na commissions au kuwa na fees. Tofauti ya nne baina ya benki ya Kiislamu na zisizokuwa za Kiislamu ni kwamba benki ya Kiislamu inakuwa na bodi ya wataalamu wa sheria wa kuisimamia na kuiongoza. Katika lugha ya Kiingereza bodi hii inaitwa Sharia Supervisory Board au Sharia Supervisory Committee. Kitu kama hiki kinakuwa hakipo kabisa katika benki zisizokuwa za Kiislamu. Hawana bodi ya usimamizi wa kisheria kwa sababu hawaendeshi benki hili kisheria. Benki ya Kiislamu inakuwa na watu ambao ni bobezi, ni watambuzi wa sheria ya dini ya Kiislamu na mikataba yake, ambao wanaisimamia benki ile na kuiongoza ili ifuate kikamilifu kanuni za Kiislamu. Na aina tofauti ya tano baina ya benki za riba na ya Kiislamu ni kwamba benki ya Kiislamu haiwekezi wekezi katika biashara zisizowafikiana na matakwa ya sheria ya Kiislamu. Kwa mfano, benki ya Kiislamu haifanyi biashara ya ulevi, wala haiwezi kufanya biashara ya kamari, wala haiwezi kufanya biashara ya kutengeneza au kuuza sigara, wala haiwezi kufanya biashara ya kutengeneza nywele za bandia na kadhalika. Kwa hivyo kuna aina za biashara ambazo benki za Kiislamu huwa hazifanyi. Kwa hiyo wewe kama unafanya biashara hizo unakuwa huwezi kufanya biashara na benki ya Kiislamu iwapo wewe hizo ndio biashara zako, kwa sababu benki za Kiislamu zinazuiwa kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu kuto kujihusisha na baadhi ya shughuli ambazo au biashara ambazo sheria imezieleza wazi kwamba ni haramu kufanya shughuli kama hizo. Lakini benki za riba hizi za kawaida zinachokitazama ni je, katika biashara hii tutapata faida au hatutopata faida? Maadamu tu sheria za nchi zinaikubali biashara hiyo, kwa wao wako tayari kuifanya na hawana tatizo. Hivyo ni kwenda kinyume na dini ya Kiislamu. Si kila biashara ni biashara halali ya kufanywa kwa mujibu wa Uislamu. Kuna biashara ambazo Uislamu unazikubali, kuna biashara Uislamu unazikataa. Benki ya Kiislamu inakuwa na hiki kinachoitwa ethical consideration au ethical investment. Inawekeza tu katika biashara, vitega uchumi, katika shughuli za kibiashara, na inawawezesha wateja wake kuendelea kufanya biashara na kukuza biashara zao maadamu biashara zao zinawafikiana na sheria ya Kiislamu. Kwa ndugu zangu, ndugu mtazamaji, kwa ufupi sana, hizo ni tofauti baina ya benki ya Kiislamu na benki zisizokuwa za Kiislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.